Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nani kuwa rais Zimbabwe? Wananchi wa taifa hilo wamejitokeza kwa wingi kuchagua rais huku kukiwa na mvutano mkali. Orodha ya mamilioni ya watu wenye asili ya Bangladesh wanaovuliwa uraia nchini India yatolewa. Tutakutana na mkunga ambaye watoto wengi wamepitia mikononi mwake kwa miongo mitatu.
Na katika michezo ni mkwaruzano wa wanariadha bingwa kutoka zaidi ya mataifa 52 waliofika Nigeria kushiriki mashindano ya riadha barani Afrika. Taifa bora litakuwa mwakilishi wa Afrika kombe la dunia la riadha.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea takriban nusu saa za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Hii leo misururu mirefu imeonekana katika vituo vya kupiga kura nchini Zimbabwe, na ambapo kuna muungano wa vyama vya upinzani ambavyo vinatumaini kushinda chama ambacho kimekuwa madarakani tangu wakati wa uhuru. Chama cha MDC cha Nelson Chamisa ambaye ana umri wa miaka 40 kinajitangaza kama chama cha mabadiliko. Rais Emmerson Mnangagwa, rafiki wa Rais Robert Mugabe wa zamani na mwenye umri wa miaka 75, anatumaini raia watampa nafasi ya kuendelea kuongoza. Kutakuwa na duru ya pili mwezi Septemba iwapo mshindi wa moja kwa moja hatapatikana. Omar Mutasa yuko mjini Harare. Omar.
Naam, Salim, kilichojitokeza ni kwamba vituo vya kupigia kura sasa hivi vimefungwa saa 1 kwa saa ya hapa Zimbabwe, na bila shaka waangalizi wa kimataifa wengi wamesema kwamba hakuna vurugu zote zilizoripotiwa hadi kufikia sasa hivi, kwamba uchaguzi huu umekwenda salama salimini. Na wakati huo huo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ametangaza kwamba kuna wagombea wawili wa urais ambao walifanya matatizo au makosa, lakini mwenyekiti hakuweza kutaja ni nani hao, lakini kasema kwamba habari yote wameshaipa polisi. Kwa hivyo kinachosubiriwa ni tume ya uchaguzi kutoa ni kina nani hao ambao waliopatikana na makosa, na makosa yenyewe hakuyaelezea. Muda mfupi uliopita niliweza kupita katika mitaa ya mji huu wa Harare na nikaweza kuandaa taarifa ifuatayo. Mwaka mmoja uliopita raia wa Zimbabwe waliamini uchaguzi huu kama miaka iliyopita utamrudisha Robert Mugabe na wandani wake madarakani. Hii ni nchi ambayo matumaini yake yote yalikuwa yamekandamizwa. Leo alfajiri, kabla hata jua kuchomoza, raia wa Zimbabwe walipiga foleni kukiwa na uwezekano wa kuyasahau yaliyopita.
I'm declaring this polling station open at 7 o'clock.
Mugabe hayupo na mtu aliyemwondoa Novemba iliyopita, Emmerson Mnangagwa, amekuwa akipambana na ushindani mkali kutoka kwa mwanasiasa miaka 35 mdogo wake.
I'm happy that
Nina furaha kwamba utaratibu wa kampeni ulikuwa wa amani na leo upigaji kura pia umekuwa wa amani.
Ikiwa Mnangagwa au mpinzani wake mkuu Nelson Chamisa atashinda, uoga ambao ulihusishwa na Mugabe miaka iliyopita unaendelea kutoweka.
Tutashinda katika uchaguzi huu, mradi uwe huru na wa haki, hasa katika maeneo ya vijijini. Ni jambo limeshafanyika.
Hapa kuna hisia kwamba nchi imepoteza nafasi nzuri ya kustawi.
Nimefika hapa kupiga kura ili kuhakikisha watoto wanapata kazi. Hili ndilo tunalolihitaji Zimbabwe. Mimi siwezi kuwa mchuuzi na mtoto wangu wa kidato cha sita hawe mchuuzi pia.
Lakini Zimbabwe imeweza tena kushirikiana na dunia. Aliyekuwepo madarakani na mshindani wake wote wanaelewa pasipo uwekezaji wa mataifa ya kigeni na misaada, nchi itaangamia na kushindwa kustawi. Ulimwengu utahitaji kuridhika kwamba uchaguzi umefanyika kwa njia huru na wazi kabla uwekezaji kuingia. Hilo halitafanyika ikiwa matokeo yatakuwa na utata na Zimbabwe ikiwa inaelekea katika vurugu. Omar Mutasa, BBC, Harare.
Na turejee sasa mjini Harare ambapo tunaungana na mmoja wa waangalizi wa uchaguzi kutoka Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Tanzania Bernard Membe akiwa Harare. Bernard, habari yako? Siku nyingi hatujaonana. Tathmini yako, tathmini ya SADC mpaka hivi sasa baada ya vituo hivi ambavyo hivi sasa vimeshafungwa.
Kwanza niseme tu kwanza nafurahi tena kuwa na wana BBC, nimewamisi sana. Lakini mambo yanayotokea Zimbabwe wiki hii ni ya kusisimua. Vituo vilifunguliwa saa 1 asubuhi leo na vimefungwa saa 1 jioni hii, na kama mlivyoelezwa, siku ya leo ni ya kuamua kama uchaguzi ulikuwa huru, na taarifa tulizo nazo kutoka kote mikoani na wilayani ambako watu wetu wapo, tunaambiwa kabisa kwamba kulikuwa na uhuru wa wananchi kwenda kupiga kura kwenye vituo vyao vyote, moja. Lakini pili, walijitokeza kwa wingi sana ukilinganisha na mwaka 2013 ambako waliojiandikisha wakati ule walikuwa milioni 4, leo tuna milioni 5 na laki 6, na watu walikuwa na shauku kubwa sana ya kwenda kupiga. Lakini tatu, wote waliokwenda kupiga kura leo walikuwa wanaimba wimbo mmoja tu, wanataka mabadiliko, change. Na pande zote zilizokuwa zinafanya kampeni kwa watu wote 23 wagombea walikuwa wanazungumzia change. Na kwa hiyo hii ni mara yao ya kwanza wananchi wa Zimbabwe wamekwenda bila mzee Mugabe kama mshiriki kwenye uchaguzi huu.
Naam,
Ni siku ya kusisimua.
kabisa mara ya kwanza kabisa katika kipindi cha miaka 38 watu wanakwenda kwenye uchaguzi bila ya kuwepo Robert Mugabe. Lakini ukitizama hali ya pengine ya wapiga kura walikuwa wana furaha au kuna ule wasiwasi kwamba hawaamini kwamba Mugabe hayupo kwenye karatasi za kupiga kura?
Ajabu, safari hii tofauti na mwaka 2013, unauona wigo wa uhuru ukuwa mkubwa zaidi, na kwa hiyo wengi sana wamefurahi, na kila upande ukisema hakuna atakayeshindwa. Wengi walikuwa na nyuso za furaha. Mistari ilikuwa mingi sana na mirefu kuanzia asubuhi na mpaka jioni hii walipokuwa wanafunga, kuna mistari mingine ilikuwa inakwenda katika kila kituo. Watu karibu 600 walikuwa wanategemewa kupiga kura, lakini wengine walikwenda mpaka 1245 wanakwenda kumiminika kupiga kura kwa furaha zote, na kila mtu akinuia ushindi.
Naam. Najua kila uchaguzi haukosi changamoto. Jinsi mchakato mzima ulivyokwenda, unatarajia matokeo yatatolewa kwa muda ambao umepangwa?
Na kwanza tujikumbushe tu kwamba kwa mujibu wa sheria za tume ya uchaguzi wa Zimbabwe, baada ya uchaguzi wa leo, sheria inataka kwamba matangazo ya nani mshindi lazima yatolewe katika kipindi cha siku 5 zijazo. Na kwa maana hiyo mpaka tarehe 4 ya mwezi Septemba ni lazima tume ya uchaguzi itamke mshindi ni nani. Kama hatapatikana mshindi atakayeshinda kwa asilimia 50 na kura moja, kama mshindi huyo hatapatikana, basi tarehe 8 ya mwezi wa 9, narudia, tarehe 8 ya mwezi wa 9 itabidi kuwa na marudio ya uchaguzi huu, maana hiyo tarehe imeshatamkwa kwa mujibu wa katiba kwa duru ya pili.
Naam. Duru ya pili hiyo. Naam. Bernard Membe, nashukuru sana.
Na kila upande ukiuuliza unasema hatutafika.
Muda unatupa mkono, lakini najua huko Zimbabwe na kama mwangalizi bila shaka tutakutafuta katika siku chache zijazo tuweze kuzungumza zaidi. Bernard Membe huyo mmoja wa waangalizi wa kimataifa kutoka jumuiya ya SADC akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Harare, Zimbabwe. Alikuwa waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Tanzania. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa ya uchaguzi huo wa Zimbabwe unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte yuko mjini Washington, Marekani kwa mazungumzo na Rais Donald Trump. Ni ziara yake ya kwanza nchini Marekani tangu achaguliwa kulinda serikali mpya ya siasa za umaarufu Italia. Viongozi wote wawili wameonyesha maoni yanayofanana kuhusu masuala ya uhamiaji, udhibiti wa mipaka na ushirikiano na Urusi. Wanasayansi wa Japan wametangaza jaribio la kwanza la kutibu ugonjwa wa kutetemeka kwa binadamu kutumia chembe-chembe zake. Watafiti kutoka chuo kikuu cha Kyoto wanatumai majaribio hayo baadaye wiki hii yataimarisha majaribio ya awali ya wanyama. Utafiti utageuza madhara yanayosababishwa na ugonjwa huo.
Wizara ya Sheria nchini India inasema zaidi ya mahakama maalum 1,000 nchini kote kama mpango wa kusikiliza kesi zinazohusiana na ubakaji wa wanawake na watoto umeanzishwa. Mahakama za sasa zitachukua hatua ambazo zitaruhusu hukumu ya kifo kwa wabakaji wa watoto. Mpango huu mpya utakaogharimu zaidi ya dola milioni 100 utahusisha ugawaji wa vifaa vya uchunguzi kwa polisi na hospitali. India imechapisha orodha ya watu milioni 4 katika jimbo la Assam lililoko kaskazini mashariki mwa India wanaovuliwa uraia wao. Serikali ya Narendra Modi imedai kuwa kwa muda mrefu kwamba wahamiaji kutoka Bangladesh iliyo jirani na jimbo hilo la Assam wanaingia kwa kujipenyeza katika jimbo hilo. Matokeo yake ni kuwa wakazi wote katika jimbo hilo wameombwa kutoa ushahidi kama wao au familia zao walikuwepo katika jimbo la Assam kabla ya kuundwa kwa taifa la Bangladesh mwaka 1971. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Osoma Turbano, Athab Ali na Shaida Khatun siku zote wanasema India ni nyumbani kwao. Lakini wao pamoja na wanavijiji wenzao kadhaa wanatarajia watapoteza uraia waliofikiria ni uraia wao wa kuzaliwa. Wanahofia ardhi yao, haki zao za kupiga kura na uhuru wao vitakuwa hatarini. Mwalimu wa shule Hasitun hivi sasa ni mhudumu pekee wa watoto wake wanne. Mumewe anayetiliwa mashaka kuwa ni mgeni tayari ametiwa mbaroni. Mlengwa anasema wa msako unaofanywa dhidi ya jumuiya yake ya Wabengoli Waislamu.
Hii ni nchi yetu. Nilikulia hapa, nimesomea hapa, niliolewa hapa, nina ardhi hapa. Itakuwaje sisi sio Wahindi?
Wakuu wa serikali wanadai kuwa walowezi kutoka Bangladesh ambayo iko jirani wamechanganyikana na Wabengoli wa Assam. Wakazi wote milioni 32 katika jimbo hilo wamelazimishwa kutoa hati zinazothibitisha asili zao kwa Assam zinaanzia kabla ya mwaka 1971. Lakini utunzaji wa rekodi katika maeneo yaliyoko mbali ni wa hapa na pale. Makundi yanayopigania haki za binadamu yanapiga kelele, lakini wengine wanasema watu wapatao milioni 5 wamevuka mpaka na kuingia Assam na wanapotosha chaguzi za mitaa. Wanaharakati wa Kiislamu wanasisitiza kuwa tarakimu hizi zinatiwa chumvi kwa makusudi ili kuhalalisha ajenda ya Wahindu wazalendo kwa marudio ya machafuko ya kutisha yaliyotokea si mbali sana na hapa.
Si chochote bali ni njama ya kufanya vitendo vya ukatili. Wanatishia wazi kuwaondoa Waislamu. Kile kilichowatokea Warohingya nchini Myanmar kinaweza kututokea sisi hapa.
Hofu za aina hiyo zimekuzwa na Waziri Mkuu Narendra Modi ambaye aliahidi kuwafukuza wavamizi wa Kibangladesh kama sio Wahindu. Katika jimbo la Assam, mwenzake ndani ya chama anadhihirisha nia zake.
Kila mtu atapewa haki yake kuthibitisha uraia wake, lakini wakishindwa kufanya hivyo, sheria itafuata mkondo wake.
Kwa sasa jumuiya za Kibengoli zinasubiri zikitumai uhasama dhidi yao utatoweka baada ya chaguzi za taifa za mwaka kesho. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: kumekuwa na milolongo mirefu katika vituo vya kupigia kura nchini Zimbabwe, na ambapo muungano wa vyama vya upinzani vinatumai kushinda chama ambacho kimekuwa madarakani tangu wakati wa uhuru. Zaidi ya raia milioni 4 katika jimbo la Assam nchini India wamepokonywa uraia wao baada ya majina yao kuachwa nje ya orodha ya raia wa jimbo hilo. Binti wa Kipalestina alimpiga kofi mwanajeshi wa Israel kwenye eneo linalokaliwa katika Ukingo wa Magharibi ameachiliwa huru baada ya kukaa jela kwa kipindi cha miezi 8. Ahed Tamimi amekutana tena na familia yake na marafiki zake kwa hisia nyingi. Kwa Wapalestina, yeye amekuwa kama shujaa wao dhidi ya Israel, wakati picha iliyoonyesha akimpiga mwanajeshi huyo kibao ilipozagaa katika mitandao ya kijamii. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Binti wa Kipalestina anakutanishwa na familia yake baada ya miezi 8 katika magereza ya Israeli. Kesi ya Ahed Tamimi imemulika sura mpya katika mzozo uliodumu hapa kwa miongo kadhaa.
Kutoka nyumba yetu ya mashahidi ninasema kwa upinzani utaendelea hadi pale watakapoondolewa kutoka kwenye ardhi yetu walioipora. Wafungwa wote wa kike walio gerezani wako imara na ninawashukuru wote waliosimama pamoja nami nilipokuwa gerezani.
Akiwa na umri wa miaka 17 tu, Ahed alimpiga kofi na mateke mwanajeshi wa Israeli nje ya nyumba yao, akiwataka wanajeshi hao kuondoka. Familia yake walichukua video hiyo na kuonyesha moja kwa moja katika mtandao wa Facebook. Kumekuwa na ghasia katika kijiji chao, kitu ambacho sasa kimekuwa ni kama cha mara kwa mara kutokana na upinzani wa Palestina kuwekwa makao ya Waisrael katika ardhi ya ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Makundi ya kutetea haki za binadamu yameshtumu kesi yake kusikilizwa katika mahakama ya kijeshi na kufungwa gerezani. Lakini Israel inasema kuwa wanaharakati huo wa familia Tamimi unawatumia vibaya watoto.
Sidhani kama unaweza kusema miito ya ulipuaji wa kujitoa muhanga ni harakati za upinzani za amani.
Kwa Palestina, Ahed Tamimi sasa amekuwa ishara ya ushujaa wa kuigwa. Hata hivyo, sasa anakabiliwa na matarajio makubwa huku pande zote zikimfuatilia kwa makini sana. Suluma Kasim, BBC.
Naam, hebu tafakari mtu anayefanya kazi ya ukunga kwa miaka 30, bila shaka watoto wengi wamepitia mikononi mwake, lakini kwa baadhi hii sio ajira tu, bali wanajivunia kazi hii wanapowaona watoto waliosaidia wakizalisha huku wakikua. Alice Suma amefanya kazi hii nchini Liberia kwa zaidi ya miaka 30, hata wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. BBC imekutana naye katika kliniki yake.
My name is Alice. My name is Alice. My name is Alice. My name is Alice. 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 My name is Alice.
My name is Alice.
Jina langu ni Alice. Mimi ni mkunga. Nimewazalisha wanawake wengi, maelfu ya watoto, na maelfu wamepewa jina langu Alice.
The first time
Mara yangu ya kwanza kumsaidia mwanamke kujifungua nilikuwa nimeshikiwa bunduki kichwani wakati wa vita mwaka wa 90. Mwanamke mmoja alikuja akipiga nduru na kulia. Kisha mpiganaji mmoja akaniambia, ukienda kumsaidia huyu mama kujifungua na apatikane na chochote, ujue nitawaua nyote wawili. Baada ya kuzaliwa mtoto huyo nikamfunga kwenye blanketi ndogo na kumpa mama yake, na huyo ndiye alikuwa mtoto wangu wa kwanza kuzalisha. Nilipoanza kazi ya ukunga nilijua kuwa baadhi ya watoto wangepewa jina langu, lakini sikujua watakuwa wengi hivi. Wow!
But not like it gone wow. It makes me
Inanifurahisha sana. Inanifanya nihisi kama mimi ni miongoni mwao. Wasichana wamepewa jina Alice na wavulana wanaitwa Ellis. Nina mjukuu sasa, Alice. Alimzaa Alice na Alice akapata pia mtoto.
My name is Alice.
My name is Alice.
I'm proud of my kids.
Ninajivunia sana watoto wangu. Kila ninapopita ni furaha tele. Wengine wakiniona wananiita Mama Alice, wengine wananiita Bibi Alice, na mimi nahisi vizuri sana. Nasema nikifa nitakuwa na furaha sana kaburini.
When I die, I'm going to be glad in my grave.
Alice huyo mkunga wa Alice aliyemzaa Alice aliyemzaa Alice ambaye alimzaa Alice. Katika michezo hapo baadaye, timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Kilimanjaro Queens imewasili Dar es Salaam kwa kishindo, huku shirikisho la kandanda TFF likishutumiwa kwa kuwasafirisha kwa basi kwa karibu kilomita 3,000. Beryl Wambani atakuwa na taarifa hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Beryl.
Asante sana Salim. Wanariadha bingwa kutoka mataifa 52 watashiriki katika awamu ya 21 ya mashindano ya riadha barani Afrika. Nigeria ni wenyeji wa mbio hizi. Mwandishi wa habari wa BBC Celestine Karoney yuko Nigeria na ametuandalia taarifa hii.
Ni uga mpya wa Stephen Keshi uliokarabatiwa upya kuandaa mashindano ya riadha barani.
Tulipoambiwa tutakuwa wenyeji wa mashindano haya miezi michache iliyopita, nilikuwa na hofu, lakini kwa kweli wamejitahidi hadi sasa na shughuli inayoendelea itakamilika kufikia kesho.
Wakati mwingi mashabiki wetu huwa hawatuoni moja kwa moja, pengine wao huona tu kupitia televisheni, lakini kwa wakati huu wataweza kutushabikia.
Huku mashabiki wa wenyeji Nigeria wakiwategemea wanariadha wao kuwaletea sifa. Mipango ya mwanariadha Blessing Okagbare kutoshiriki imeleta wasiwasi.
Huenda nitashiriki mbio za mita 100, lakini mita 200 hunipa changamoto kulingana na hali ya afya.
Wanariadha kama vile bingwa wa Olimpiki Caster Semenya wa Afrika Kusini na Conseslus Kipruto wa Kenya ni miongoni wa wanariadha waliobobea watakaoshiriki. Celestine Karoney, Dira ya Dunia, Asaba, Nigeria.
Mabingwa wa michuano ya CECAFA kwa wanawake Kilimanjaro Queens wamepokelewa Dar es Salaam kwa vifijo na nderemo. Hata hivyo, shirikisho la kandanda la Tanzania TFF limeshutumiwa kwa kuiruhusu timu hiyo kusafiri kuelekea Kigali na kurejea kwa kutumia basi. Safari hiyo imekisiwa kuwa umbali wa zaidi ya kilomita 3,000. Timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake waliizaba Ethiopia kwa mabao 4-1 na kutetea ubingwa wao mjini Kigali. TFF wamejibu wakisema kwamba timu hiyo ilifunga safari kwa basi ili kuwapa fursa ya kusherehekea ushindi wao na mashabiki njiani. Mashindano ya Ngalao yamefanyika ikiwa ni mwendelezo wa tamasha la kila mwaka la kusherehekea mavuno visiwani Pemba. Lakini kwa mwaka huu tamasha hili limelenga pia kuchochea utalii kisiwani humo. Mshindi wa kwanza wa mashindano hayo alizawadiwa kombe na kitita cha dola 500 za Marekani. Alijinyakulia ushindi baada ya dakika 30. Waandaji wa mashindano hayo wanasema lengo ni kuiweka Pemba katika ramani ya utalii duniani.
Chombo changu kimetengenezwa kama dau hivi. Na juu kimetiwa mdomo kama mfano wa kisahani hivi. Na juu nimeweka tanga na formali na kisiki na kuwatuliza watu wangu wa bao vizuri na kujua kuielekeza ile chombo jinsi inavyotakikana. Na ndio maana nikaibuka mshindi wa kwanza.
Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, na tuangalie ujumbe wako kuhusiana na hao hao Kilimanjaro Queens, mabingwa wa CECAFA. Asante sana Jafari Kopo, umeniandikia ujumbe wako unasema kwamba nimeuliza kama wao wamepata heshima ya kutosha. Wanasema kwamba heshima ya mapokezi hawakupata, ikiwemo kuja kwa basi. Anasema ni jibu tosha kabisa. Asante sana Jafari. Pius Bundala wa Zanzibar anasema wanastahili pongezi kweli, ila tu sisi wa Tanzania tunawaonea wivu kwa kuwa wanaume hatufanyi vyema. Na King Majuto wa Geita anashauri serikali kupitia TFF ni vyema wakawekeza kwa Kilimanjaro Queens, maana wameonyesha nia kushindana na kupambana. Asante sana kwa ujumbe wako huu. Tunaweza kuendeleza mjadala huu kupitia Twitter, na Twitter yangu hiyo hapo, kila siku naikosea. Naam, kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo unaweza kupata habari mbalimbali, taarifa kuhusiana na kila kinachotokea katika uchaguzi wa Zimbabwe unazipata hapo, matangazo yetu ya radio, makala mbalimbali za kusisimua kabisa, hali kadhalika habari za michezo. Tupo pia kwenye Facebook vile vile unapata habari mbalimbali, kumbuka ku like, na vile vile tuko kwenye Twitter kama kawa. Naam, na hatimaye kwa wapenda yale magari mazuri ya kifahari, hili litakuchoma moyo. Tizama, zaidi ya magari 70 ya kifahari yamevunjwa vunjwa, ikiwemo Lamborghini, Porsche, Mercedes, yote yamevunjwa vunjwa na greda hilo. Rais Rodrigo Duterte wa Ufilipino anapambana na ufisadi na ameona hii ndio njia ya kupeleka ujumbe kwa watu. Huyo hapo Duterte mwenyewe kunja uso akitizama Lamborghini yakivunjwa vunjwa na kuambia mafisadi, pesa zenu msinunulie magari mazuri.
Ndio vita vya ukweli dhidi ya ufisadi.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi ni Beryl Wambani, usikose kuungana nasi hapo kesho.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.